Yanitosha.
Neema yako
Yako Bwana
yanitosha, neema yako
yako Bwana,
yanitosha,
neema yako
Bwana yanitosha.
neema yako Bwana.
Neema yako Bwana, neema yako Bwana, oh, neema yako Bwana, oh, oh, oh. Haleluya! Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Neema yake peke yake inatutosha. Haleluya. Yeye ni Mungu anayetenda mema. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Haleluya. Huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana tunamtukuza.
Leo oh, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sasa ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Oh, ametenda makuu huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Kati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kati ya mabwana hakuna bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Wewe ni Bwana,
Bwana.
wewe ni Bwana,
Bwana.
wewe ni Bwana, Bwana,
Bwana.
wewe ni Yesu,
Yesu.
wewe ni Yesu.
Yesu.
1, 2, 3. Hallelujah. Moja, mbili, tatu. Amestahili Bwana wa mabwana. Hallelujah. Hallelujah. Moja, mbili, tatu. Tatu. Wewe ni Bwana. Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Bwana. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa upendo. Yesu wa upendo. Yesu wa upendo. Yeye anaweza, yeye anatosha. Yesu wa upendo, Yesu wa baraka. Hallelujah. Hallelujah. Amestahili yote Yesu. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi
Mwako nikae Bwana,
milele, nikae
nikae uweponi
mwako milele,
nikae
uweponi mwako
mwako, uweponi mwako
nikae Bwana. Sina Mungu mwingine mfalme wa falme. Yeleboshana masama. Yana mashana bosiaba. Yana masaya boshanama. Yana masama. Oh! Yes, Lord. Mwabudu tu mfalme wa falme, mwabudu tu Bwana wa Bwana.
Wewe Bwana unaweza. Wewe Bwana una
Na nguvu zote. Asante kwa neema yako.
uaminifu wako. Asante,
Asante kwa baraka zako na ukuu wako.
tumeliona pendo lako na uaminifu wako. Tunakuinulia sifa na utukufu. Asante kwa sababu ya pendo lako kuu. Asante,
Asante kwa sababu ya uaminifu wako na baraka zako.
neema yako yatosha, nguvu zako zatosha, ukuu wako watosha.
Uaminifu wako watosha.
Wewe
Wewe Mungu unatujua
na unalijua kanisa lako.
hata majira haya siku ya leo tunapojongea mbele zako, tuseme nini e Bwana? Tuseme nini e Bwana? Ni wewe unayetukirimia yote.
Wewe asante
Asante kwa jioni ya leo, asante kwa siku ya leo, tunakupa sifa na utukufu
katika jina la Yesu.
na Yesu, amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Mungu abariki sana kikundi cha kusifu na kuabudu. Mtu wa vyombo, niwekee sauti nzuri ambayo itanifaa nisitumie nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Yesu apewe sifa.
Basi
Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo.
mkao wetu
Wetu haujaniridhisha sana na sijaelewa
hapa kwa Mzee Lukindo kuna shida
shida gani mpaka wamekuacha mwenyewe mzee wangu, yani na hapa kwa mama na Pasta Makule hapo kuna shida gani mpaka mkakimbia huko nyuma kabisa mkawaacha wenyewe hapa?
na hapa mpaka nikuombe na
Nikuombe usimame, na mlioko kule utawalishoni wa mishonjoni tu hapa katikati. Mimi napenda kufundisha, naona hapa, yani kule tu tamwacha tu Pasta Milanzi kwa sababu hapo ndo anapata upako wake.
ila wengine
Wengine wote kule kwa kumheshimu Mungu, please.
naomba
Naomba tu inuke taratibu tujae hapa kuanzia kwa mzee Makule hapa na hapa kwa Dr.
tujae Lukindo hapa tupate shepu
Shepu nzuri ya darasa ambayo itatupa kupata siku ya leo.
fundisho zuri siku
Na mimi nataka nitulie kwenye kufundisha. Sasa mwalimu anapofundisha anapenda aone wanafunzi wake
wana karibu. Yes.
wakiwa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu na
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu tena
Mungu awabariki tena kwa kufika kwenye ibada hii nzuri ambayo
ambayo Mungu
Mungu ameiandaa siku ya leo. Amina.
na
Na kwa sababu mmekaa karibu sasa, basi mtie moyo jirani kwa maneno mawili matatu, alafu twende kwenye neno la Bwana.
basi kwa maneno
Unamtia
moyo tu hapo jirani, unamwambia sio
hofu, yale ambayo alikuwa analia nayo usiku yatapita, yaliyo
leo yatapita.
unaongea
Maneno ya imani tu kwamba hatujawahi
hatujawahi kuachwa na Mungu.
hicho tukasema
Hicho tunaweza kusema amina. Ametugaranti kwamba tunapopita kwenye moto
ngui, tunapopita kwenye maji hatuzami.
hatuzami.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hiyo assurance. Amina jamani.
basi
Basi tunaenda kwenye neno la Bwana.
Yesu ndiye hai,
Yesu ni hai na Mungu wetu na Baba yetu.
asante,
Asante kwa kuwa umezidi kuwa mwema kwetu.
asante,
Asante kwa kuwa umeendelea kuwa mwema kwetu.
asante mwema.
Asante kwa kuwa utakuwa mwema kwetu katika maisha yetu. Ni pendo la namna gani sisi tunaitwa wanao, na ndivyo tulivyo wewe Bwana.
Nipende na ninasikia
Ninasikia moyo wa shangwe na furaha ninapokutaja wewe Yesu katikati ya kanisa lako na ninapokutambulisha Yesu kwa watoto wako.
ninapokutaja na tujalie
Tujalie neema ya kujua wewe zaidi, Tujalie neema ya kutembea na wewe zaidi. Tujalie neema ya kuishi pendo lako na kulijua
pendo lako. Wakati mwingine Yesu
tunaweza tukawa tunaishi kwenye pendo, lakini hatujui kama
tumefunikwa ndani ya wingu kuu na ndani
ya pendo lako. Ninakuabudu wewe, ninakutukuza wewe, ninakupa sifa na utukufu. Asante kwa jioni ya leo ambayo wewe Bwana unaenda kutufundisha na kutuhekimisha na kutupa maarifa zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Tumekuwa na mfululizo wa maombi kwa mwezi mzima, na hili ni wiki letu la mwisho ambalo niko na WWK, na Mungu awabariki sana WWK. Amina. Ya, nimeona toka tumeanza Jumatatu
wamekuja kwa wingi
sana, Jumanne jana nilihesabu tulikuwa hapa tulikuwa 85.
Amen.
Shangilie Mungu jamani. Maana huduma
wengi wanaikwepa,
lakini mimi najua huko ndo kuna uzima wetu. Amina. Na nimeanza toka Jumatatu nafundisha somo la maombi kwa WWK kila ninapokutana nao jioni, na leo niruhusu niendelee na maombi. Amina.
Unajua kanuni
Iko hivyo, ukiona mhubiri anahubiri sana kuhusu Roho Mtakatifu, maana yake Roho atashuka eti. Na ukiona maana yake ni nini?
sana kuhusu maombi,
Tunatakiwa kuomba. Maana yake ukiona mpaka anaendelea
maombi na leo maombi na kesho maombi,
kuomba, maana yake mwezi wa 11 ni mwezi wa maombi, si ndio?
Au nyewe mlizani
Mwendo tumeumaliza, imani tumeilinda. Kwa hiyo wa 11 na wenyewe mwezi wa nini? Wa maombi. Wa vizuri.
umeenda
Na kwa kweli nimeshamjulia shetani sasa.
Amen.
Ukitaka usione tashwishi zozote za kwake, zama tu kwenye maombi.
Amen.
Huu mwezi kwangu umekuwa umepita kwa urahisi mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wepesi, kwa urahisi, alafu muda wote na amani, furaha, tumaini, yaani kila kitu nakiona.
nasikia tu
Sasa nataka wa 11 nao uwe zaidi ya wa 10. Amina. Kwa naomba kwa majira haya nizungumze kwa habari ya maisha ya maombi. Mwambie mwenzako maisha ya maombi. Na maisha ya maombi.
Yes.
Andika kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wetu ule wa 17. Kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wetu ule wa 17. Na nikuombe moja kwa moja kwa uaminifu kabisa. Leo nafundisha, kwa hiyo naamini una Biblia na naamini utaandika sana. Fungua kitabu cha Marko sura ya 11 alafu na mstari wa 17. Na nitafurahi sana kama tutasoma wote kwa pamoja. Marko 11 mstari wetu ule wa 17. Hebu jitahidi alafu tutaona, na kama kutakuwa na vijana wetu wa media kama wapo, wengine wakae kwenye kompyuta pale wanisaidie project maandiko, na mwingine aje kwenye kamera, kwa sababu mimi sio mhubiri wa kusimama.
pale,
Sio hotuba na hubiri sawa sawa. Kwa hiyo kuna muda nikashika kasi hapo kushangaa nimesharuka niko huko
benchi na nini, kwa hiyo inabidi kamera inifuate.
Huko. Marko 11:7. Tumefika pale jamani. Naomba
tusome wote
kwa sauti kabisa. 1, 2, 3, tusome. Okay, si wewe ndio unaambiwa kwani ni nani?
Wewe hapo.
Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala
kwa mataifa yote,
bali ninyi mmeifanya kuwa pango wanyang'anyi?
la
Huyo ni nani anafundisha jamani? Huyo ni Yesu anafundisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabla sijaenda kwenye andiko hilo kuifafanua vizuri, tuanze kwa kuandika point hizi ya kwamba maombi Ni maisha na ni mfumo wa maisha ya kila mwamini.
ni
Maombi ni maisha, lakini pia ni mfumo wa maisha. Ni mfumo wa maisha kwa kila mwamini. Ni mfumo wa maisha. It's a lifestyle of believers. Yesu anapotuokoa, Yesu anapotuumba,
Yesu anapotuangalia,
tarajio lake ni tofauti na tunavyoishi.
Matarajio yake ni tofauti kabisa.
Ni tofauti kabisa na tunavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitegemea muda wote, majira yote, siku zote aone tendo la maombi limetawala na kufunika maisha yako.
muda majira
Amen. Unanielewa? Na ndio maana tutarudi kwenye hilo andiko, soma uone tarajio la Yesu ni nini. Lakini maombi ni mfumo wa maisha. Na naomba
nikusaidie uelewe ya kwamba maombi sio tukio.
Tukio.
Maombi sio tukio.
Maombi ni mfumo wa maisha. Maombi sio tukio. Unajua
watu wengi ili waombe
wanasubiri watangaziwe kuomba.
Sasa wewe umeyabadilisha maombi kutoka kwenye mfumo wa maisha ya mwamini, umeyafanya tukio.
maombi kuwa
Maana matukio ndio
ambayo tunatangaziwa. Matukio
ambayo yana kalenda,
yana ratiba.
Utaambiwa kesho kutwa utafanya hivi, siku Lakini unapokuja kwenye
inayofuata fanya hivi. mambo ya maombi, huu ni ya kila mtu anayeamini.
mfumo wa maisha Ni mfumo halisi wa maisha,
sio tukio, sio tukio.
Na ili uweze kufika hatua
ustawi, uenee na uweze kufanikiwa katika Mungu wako, lazima utoke kwenye mentality
au mtazamo wa kuyaona maombi kama matukio fulani ya kikanisa
na kuyabadilisha maombi
yawe ni mfumo wa kuishi
kwako. Sema amina. Lazima uvuke kiwango cha namna hiyo. Lazima uvuke kiwango cha namna hiyo. Na tunapoisoma
Marko 11:17
tunaona Yesu anazungumza
hali ya tamanio la moyo wake, lakini tunamuona pia Yesu tarajio
anazungumza la anachotamani akione kwa waamini.
Anatamani nini? Anatamani aone
sala na maombi kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa lugha nyingine anataka atuonyeshe kwamba huwezi huwezi ukamtenganisha mtu ambaye ni Mkristo halisi anayetaka kuokoka na maombi.
tofautisha, Huwezi.
Na ndio maana anapowaambia hao, japo alikuwa anazungumza
katika context au muktadha wa hekalu
alilolikuta, lakini kwa sasa
nyumba yake ni mimi na wewe.
Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala. Maanake muda wote, masaa yote anategemea aone mchakato
wa maombi na sala ukiendelea
kwenye maisha yako. Sema amina.
Na ndio maana
nikasema haya yanaitwa tena sio maombi, yanaitwa maisha ya maombi. Sema amina. Maisha ya tendo endelevu, ni sehemu ya maisha yako, yako, ni sehemu ambayo hutenganishi na wala husubiri kutangaziwa
maombi. Maana yake ni ni sehemu ya desturi kwamba wiki hii ndio tutaomba, na wewe unaamka tutaomba. Wewe tayari maisha yako ni maombi, ratiba yako ni maombi, kila unakoenda ni maombi.
Sema amina. Ndipo hizo dini nyingine zinatuachia. Kuna hiyo dini ambayo yenyewe haisubiri kutangaziwa, si mnaijua? Si saa 12 inaomba, 7 mchana inaomba, saa 12 jioni, mara
Saa tano kwa siku. Yani imekuwa maisha yao. Kuna wakati tunasafiri unashangaa
Shangaa ile saa 7 ikifika muda wa maombi yao, si maombi wanafanya kitu gani? Unashangaa mpaka dereva anapaka anaenda kusujudu sana.
gari
Yaani ni kitu ambacho kimefika hatua, kimeingia kwenye mfumo wa maisha. Lakini Wakristo
ambao tumeokoka, ambao tumefundishwa
ya kwamba chanzo kikuu cha maisha yetu Subiri kutangaziwa, bado tunasubiri tuhamishwe, bado tunasubiri
bado Tunasubiri kuwekewa ratiba. Hapo ndipo tumepigwa. Sijui kama unanielewa jamani.
Wenzetu wana
Commitment kubwa na wamechukua ile ratiba, wamechukua ile ratiba ya ibada wameiunganisha na ratiba ya maisha yao.
ratiba ya dini zao, zao,
Nilikuwa
Naangalia klipu moja sasa hivi kuna vita kule Mashariki ya Kati, leo vita kabisa.
inaendelea
Lakini nimeshangaa
ukifika ule muda wa kuomba, kuswali
ule, yaani wote adui, mtu na mpinzani wake wanaweka silaha chini, hamna kufyatua risasi muda huo, wanauana kabisa. Lakini ikifika wa swala, unaona bunduki zote na mabomu zinawekwa pembeni, alafu kila mtu anasubiri wanao, ule muda ukisha anaanza kuua.
muda wa
Hivi unaelewa hiyo kanuni? Sasa sisi ambao ndio wana wa haki
tungefika pointi ambayo tungechukua maombi yakawa sehemu ya mfumo wa maisha yetu. Kokote unakoenda uko sensitive na process ya maombi.
Tungefika mbali. Sema amina.
Kwa hiyo maombi ni maisha.
Maombi ni mfumo, na Yesu anadai kuona mchakato
Maombi ndani ya muamini masaa Ni tamaa ya Yesu.
saa 24. Ni dai ya Yesu. Yaani nataka uamini hilo na natamani
Yesu anadai kuona mchakato wa maombi.
Anadai kuona kitu cha kimaombi kinaendelea
ndani ya moyo wa muamini masaa 24.
Na ndio maana anadai itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Nyumba yangu
Kwa lugha nyingine, ni nyumba ambayo inatoa huduma ya sala na maombi kwa masaa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue hiyo thamani. Na kabla sijaenda mbali,
Nataka nikuonyeshe
onyeshe maandiko ambayo kwenye Biblia yanaonyesha maombi sio tukio bali ni maisha. Ili uweze kuelewa, maombi sio tukio bali ni maisha. Nataka nikupe maandiko fulani, na wakati nayatafakari haya maandiko
nikajua ya kwamba muda wetu wote, maisha yetu yote, ratiba
ratiba zetu zote zimemezwa Zote.
ya maombi zote. Tuangalie maandiko kadhaa
Kadha wa kadha
yanayokuonyesha ya kwamba ni maisha, sio kwa
maombi kwa mwamini sio tukio, kwa sababu muda wote umemezwa ndani ya maombi. Anaandika kitabu cha Luka 18
mstari wa kwanza. Luka 18,
mstari wa kwanza.
Luka 18 na ule mstari
Luka mstari wa kwanza. Na mtazamaji, muwe mnafungua Biblia haraka sana, halafu mnanisomea Luka 18 na ule mstari wa kwanza. Twende spidi kidogo, maana nataka nikuwekee fundisho lenye maandiko ya kutosha, ili utoke kwenye ile useme mchungaji, yani kwa kweli tunaomba mwezi wa 10 yote tumefunga, tena ameanza kusema wa 11.
Kanisa hili
Mimi nakurudisha kwenye maisha ya uhalisia. Sema amina jamani. Yaani maisha design ya kuishi kwetu, design ambayo Mungu ameikusudia kuishi, huko ndiko nako kurudisha.
Luka 18 mstari
Mstari wa kwanza, Biblia inasema, hebu tusome wote.
Akawaambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku
Hivi unasikia?
Sikia hiyo. Sasa mimi nataka tutembee na toni fulani. Akawaambia mfano imewapasa
Kwamba kumwomba Mungu
siku zote. Sasa hiyo Biblia ingekuwa sio ya pale ubaoni ulioibia pale, kama ni ya kwako, pigia mstari neno siku zote.
Siku zote. Hiyo
Hiyo ndio inakuonyesha ni kwa kiwango gani muda wako wote, yako yote kwenye nini?
ni maisha yako yamemezwa kwenye Huyu Yesu anaongea,
Anasema imewapasa kumwomba Mungu sio siku moja, sio siku mbili, sio masaa machache. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, siku zote. Sasa wakati naanza kuangalia hizo toni, nikagundua kumbe
za Yesu, hakuna muda maalum wa kusema nitakoma kuomba. Hakuna siku tutasema sasa tunaacha maana kila kitu kimebebwa ndani ya maombi.
acha kuomba,
Sema amina. Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hebu muulize mwenzako, siku zote ni siku ngapi?
Zote
Akupe fafanuzi.
hapo. Hivi siku zote
Siku zote ni siku ngapi, mama Mtwe?
anarudi siku zote.
Anarudi pale anasema ni siku zote, ni siku zote.
Yesu asifiwe. Siku ni siku zote.
Siku zote ni siku zote.
Kwa hiyo mwezi wa 10
Kwa hiyo nikisema 11 ni mwezi wa maombi, siko kibiblia. Maana Biblia inasema imewapasa
kumwomba Mungu siku zote, na sisi tumeanza tu juzi.
siku zote, na sisi unless unipe idadi zote ni siku ngapi?
Unipe siku zote Wow.
Bwana asifiwe.
Yes.
Yesu asifiwe.
Lakini
Kwa hiyo sasa
kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa kitabu cha Wafilipi sura ya mstari
mstari wa 6. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Nataka uone ni kwamba generally msimamo wa Biblia
ni kwamba maombi ni maisha. Maombi ni maisha.
maombi
Maadam tunaishi, maadam tunatembea, maadam hatuwezi kutengwa na maombi.
tunatembea, maadamu tuko duniani,
Sema amina. Na kama tutafika hatua tukabadilika, tukafika kwenye mlengo huo, kila kitu kitawezekana. Mambo yatafunguka tusiyoyatarajia. Kitabu cha Wafilipi anachozungumza.
Kitabu cha Wafilipi, angalia.
Hebu tusome tusome.
Hebu tusome wote, 1 2 3, tusome.
Hivi jamani,
Ni kama Yesu anasema hivi, maisha yako yote na mambo yako
maisha na mambo yako yote unayoyafanya yana
yanamezwa kwenye nini?
ndio anayoongelea pale.
Ndio
Anamwambia pendwa, usijisumbue kwa neno lolote. Anasema bali kwa kila
kila neno ingia tu kwenye kusali.
sasa fikiria,
Sasa fikiria, nilikuwa najaribu kutafakari andiko hilo ya kwamba kwa kila neno ametumia nini?
niko sensitive sana na
Na lugha iliyotumika kwenye Biblia. Amesema kwa kila neno.
amesema kwa kila neno. Maana ni napokuwa natembea kwenye campus ya CBC hapa, nikiona
Kuna tu kuna jambo silielewi, sitakiwi kwanza kuochiochi, natakiwa nifanyeje?
sitaki, natakiwa saa na kuomba kwa kila neno, kwa kila jambo, kwa kila issue.
Ni saa.
Maana sina ya
Maanake kwa lugha nyingine, sina namna ya kutenganishwa na maombi,
sina namna kabisa. Na hapo anatoa assurance ya kufika kwenye level ya namna hiyo, kwenye kiwango cha namna hiyo, maana yake ni kwamba mambo yake yatakaa vizuri, yatanyooka na yataeleweka.
ya kwamba kama mtu atafika kwenye level ya namna kwamba mambo yake yote yataleta majibu.
Na ni kanuni, ni principle. Ndio sababu usijisumbue. Kuna wakati ambao tunajisumbua, kumbe kwa kila neno wewe tumbukiza kwenye mchakato na unapotumbukiza kwenye mchakato wa kuomba, tarajia product ni njema na yenye matumaini na ya kuinua.
Kuna wakati sumbua, kumbe kwa kila kwenye mchakato wa kuomba, na unapotumbukiza mchakato wa kuomba, tarajia project utakayoipata ni njema na yenye matumaini na ya kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninaposoma haya maandiko,
Nashawishika sana kuona huwezi ukamtenga mtu na mchakato wa kuomba. Kama unamtakia mema, huwezi ukamtenga na mchakato wa kuomba.
ndio maana kuna mahali ambapo kuna mafundisho watu wanasema, oh, wewe fanya kazi tu.
Wewe fanya, halafu mimi mchungaji wako nitakuombea. Hapana, hapa mtu amewekwa maisha yake ni ya maombi.
Hapana, hapa kila ni ya maombi. Maombi
Ni pumzi ya muamini. Maombi ndiyo nguvu ya muamini. Maombi ndiyo means of communication.
ndio mwisho keshe, namna ya kuwasiliana na Mungu wako.
Mimi siwezi kuwa na wasiliano yaani kwenda kuzungumza naye.
Kuwasiliana na Mungu wako, yaani unazungumza naye. Ndio maana anasema zako zijulikane.
Ndio maana anasema haja zako zijulikane. Kwa lugha nyingine, eleza ili nikupe majibu.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona msimamo wa Biblia kwa Filipi bado ni ule kwa kila dakika napokutana na
Kwa jambo, manake kwa napokutana na jambo lolote, napokutana na hali yoyote, napokutana na sitofahamu, break yangu ya kwanza maombi. Ndio
anachokiongea.
Yes.
Yesu asifiwe.
Yes.
Yesu asifiwe. Hebu mgeukie mwenzako hivi nini sasa?
Mchungaji anamaanisha kwamba ndo tutafunga mwaka mzima. Maana
Maana kuna watu walishaanza kupata
mimi jamani, sio
siongelee mifungo. Naongelea kuomba. Unajua hapa kuna mambo mawili inatakiwa sawa sawa.
elezewe vizuri. Maana
Maana kuna watu wanaamini ili aombe lazima afanyeje? Afunge. Takuja sawa.
weka hilo nalo sawa
Mimi hapa naongelea kuyapa nafasi maombi.
kwenye maisha yako.
Kipaumbele maombi kwenye maisha yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Andiko letu la tatu ambalo linaonyesha maombi ni maisha, sio tukio. Nataka kwanza tupite huko. Andika Mathayo 24 mstari wa 42. Mathayo 24 mstari wa 42. Mathayo 24 mstari wa 42. Alafu ukaona pale.
Unaweza
Maombi sio tukio, ni maisha kamili. Ni maisha kamili.
Na hapa ni lazima
Lazima uwe makini. Tuone ile Mathayo alafu mstari wetu wa 42.
24
Na tunaweza tukasoma pale vizuri kabisa. 1, 2, 3, tusome.
Kesheni
Kesheni mkiomba. Kwa hiyo nyingine, Yesu anataka maisha yetu yote yawe alert. Maisha yetu yawe katika hali fulani
ya tahadhari,
tusisinzie wala tusiridhike. Na andiko la mwisho, andika Efeso 6:18. Tumalizie hapo ili niendelee na somo langu vizuri. Efeso 6:18.
Efeso 6
6:18. Na yenyewe utaiona pale. Almost muda wetu wote umemezwa kwenye maombi. Ukisoma sema kwa sala zote na maombi, neno mkisali kila wakati.
Halafu anatumia neno Pale point ya uwajibikaji,
Mkisali kila nini jamani? Kila wakati.
Mkisali kila wakati.
Kwa lugha nyingine anataka kuonyesha
Muda wako wote wa maisha yako
yako yote bado umemezwa na mchakato
wa kuomba, bado kuomba, na uwezo ukatenganisha maisha
bado umemezwa na mchakato ya maombi na maisha ya Mkristo aliyefanikiwa. Huwezi ukatenganisha hivyo vitu. Ndio maana kwenye Biblia kokote ambako mtu ambaye unamsoma unamtamani sana, nyuma yake alikuwa na nguvu
kubwa ya kuomba. Wewe fuatilia tu utaona, kwa sababu ile ndio pumzi, ndio
kupata, ndio uwezo wa kuweza
kuomba na kufikia malengo yako. Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Kwa hiyo Efeso inatuambia mkisali
kila wakati, maana
manake hakuna muda wa kupumzika, hakuna muda wa kusema kwamba hapa labda nimeomba sana kwa wiki hii alafu itakuwa. Yaani maana yake ni kwamba wewe kila muda unakuwa katika hali maombi au unakuwa katika maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ngoja nikupeleke kidogo eneo lingine ambalo litakusaidia.
Kwenye
Maisha ya maombi ni maisha gani? Sababu usije ukatoka hapo sasa amua kufunga siku zote
ukaamua 365 na robo, kwa sababu tumeambiwa
Sote tunaishi maisha ya maombi. Maisha ya maombi ni maisha ya namna gani? Maisha ya maombi.
Tunaposema
Sema maisha ya maombi, nitatoa fasiri tofauti tofauti, zote zinakupa
panua dhima nzima ya somo langu. Naposema maisha ya
maisha ya maombi.
Maana
Maana yake ya kwanza sema ni hali ya moyo wako kuwa
ni na
na muunganiko wa kimaombi.
Ni
Ni hali ya moyo wako kuwa na muunganiko Kimaombi.
wa kimaombi.
Sasa hapa ni vizuri ukaelewa. Ni hali ya moyo wako kuwa katika muunganiko wa kimaombi masaa yote na wakati wote. Hali ya moyo wako kuwa katika hali
Muunganiko wa kimaombi.
Kuna watu wanasema the mood of prayer.
Be in the mood.
To be in the mood of prayer. Kuna mahali unaweza ukasikia mtu anasema be in the mood of worship, yani uwe
Katika hali ya, yani hauimbi nyimbo za kuabudu wala
wala hauabudu, lakini unakuwa katika hali ya kufanya ya kuabudu. Sasa tunasema maisha ya maombi ni ile hali ya moyo wako
katika hali ya muunganiko wa kimaombi muda wote
wote na masaa na nyakati zote kwenye maisha yako.
Unajua hali ambayo
Unajua kuna sisi tukiwa kwenye maombi, jana nilikuwa naomba hapa na Double jana jioni. Of course maombi yalikuwa mazuri sana, na mimi nilisensi kama muda haukutosha, sababu tulilazimishana kuacha kuomba, maana watu
wakafika sehemu
tayari kuna namna mguso wa ndani unaonekana.
Tayari kuna namna Bubujiko la ndani linaotokea.
Tokea sasa. Unaona kabisa hao watu wanaomba.
Wanaomba. Sasa
Tunafika kwenye eneo hilo, alafu tunaanza yale maombi. Tukisha maombi tukamaliza hapa.
tukisha yale maombi tukamaliza, unajua ambayo mtu akitoka hapa lile bubujiko na ile
Unajua kuna namna na ile hali ya muunganiko wa kimaombi inakatika.
anakuwa wa kawaida, anaanza kuongea mambo ya kawaida, anaanza kufanya vitu vya kawaida, lakini huku ndani
Lile bubujiko halipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nisikilize vizuri. Cha kwanza kitakachokupa kuishi
maisha ya maombi ni hali ya moyo wako kuwa kwenye muunganiko wa kimaombi masaa
kwenye muunganiko wa kimaombi masaa yote na siku zote.
Jamani,
Mnaipata hiyo point?
na ndio maana tunamwona Yesu kwenye ile Marko 11, yeye anazungumzia nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Na ndio
Ya sala.
nyumba ya baba yake,
Moyo wako uwe katika hali ya kuomba, moyo wako uwe katika mazingira ya moyo uwe katika muunganiko wa maombi.
mazingira ya kimaombi, moyo wako uwe katika Hii inakusaidia sana, kwa sababu kwa mfano naweza nikafanya mambo mengi, same time moyoni niko
Mimi niko lakini the same moyo very alert kuliko kawaida.
kama leo nilikuwa nafundisha siku kozi gani hapo na watu wa degree hapo, nafundisha cheka, tunaongea, natoka hapo naongea na mtu fulani, natoka hapo naongea na mtu fulani, lakini katika mazingira yote hayo ukiupima moyo umeatamia ajenda za kimungu, bado umeunganishwa na madhabahu, bado kuna kitu kusudi kinaendelea huku, lakini maana muda wote
Hapo darasani tunacheka, natoka hapo nafanya jambo fulani, wangu bado cha kusudi kinaendelea. Muda wote ukiniamsha tuombe, si
sianze kujitakasa kwanza.
mgeukie mwenzako wewe
Mwambie wewe,
anajua
yaani kuna watu lazima iwachukue dakika 10, 20
kuingia kwenye piki ya kuomba. Sio kama mnakiona hicho. Mimi kwa mfano naweza tukasema sasa jamani, tunaingia kuombea.
ya kuombea hitaji fulani,
Mimi nategemea pale pale watu, lakini kinachotokea unaona anafuta ka private place ka kwake, yani maana yake
watu wanashika moto. Kinachotokea unaona kila mtu kwanza manake huyu alishakuja akasema hivi ikafika kule.
sasa
Sasa anaanza, Baba nisamehe, Baba nirehemu, najitakasa, najiunganisha na madhabahu. Ulijitenganisha lini na hiyo madhabahu? Uliondoka lini kwenye
uliachaje kuatamia maombi? Sasa hiyo ndio shida.
shida ambayo Yesu anakwenda kemea hawa watu?
Yesu kemea
Anasema nyumba ya baba yangu ilitakiwa iwe nyumba ya sala, lakini imefanya pango la nini?
wanyang'anyi. Maanake tayari kuna vitu vilishaondoa ile hali ya kuomba ndani yako, ile hali ya madhabahu ya Mungu ndani yako vikaingia, na ndio maana unapata shida kuanza maombi kwa wakati huo huo, na hiyo itakuja kukugharimu. Endelea tu, itakugharimu siku moja, kwa sababu kuna vitu
Vitu ambavyo vinaitwa counter attack.
yani vinakutokea pap, na unatakiwa ukiamka
Wale wanaonunua magari, sifa moja ya gari nzuri
lile ambalo ukiwasha ukikanyaga mafuta wanaita yani hapa ndani ya sekunde 5 limefika spidi 100.
wanaita acceleration, yani kutoka
Hivi mnaelewa magari ya namna hiyo? Unapenda kununua gari lazima uelewe
hii gari yangu itatumia muda gani kufika spidi?
100, sio ile unakanyaga mafuta unasikia
Ndio mshale uko 20
30. Tunataka ukikanyaga tu
iko Bwana
100. Asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa nachozungumza hapo? Sasa wengi wetu unawaona take off yao kwenye maombi
inaanza very slow. Kwa wengine tayari huyu mtu hakuishi maisha ya maombi kwa sababu hali ya moyo wake
inaunganishwa na madhabahu ya moyo wa Mungu kwenye eneo la maombi, na ndio maana anaanza kupambana, anaanza kupambana, anaanza kupambana. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nirehemu. Dakika ya 5, dakika ya nenda nakuja, anaanza raba sasa, raba sasa.
dakika ya 10 ndio kunena kwa lugha
Hapo unaona anaamka sasa, nafunga, nafunga, nafunga. Hapo ameshika
shika kasi. Sasa ukishafika kwenye funga na funga, baki huko huko, ukiamshwa sana
piki, nafunga, nafunga, nafunga. Ukiamshwa alfajiri, piki inabaki pale pale. Ukiitwa kokote, moyo kwenye maombi, sema.
moyo huko kwenye maombi, sema amina. Sio kama mnanielewa vizuri.
Kwa tunapozungumzia maisha ya maombi, sio lazima
Lazima uombe masaa yote, wako, ile attitude, ile atmosphere ya moyo wako, Muda wote iko connected, imeunganishwa na madhabahu ya
ile moyo wako, ile atmosphere, Yesu masaa 24 na muda wote ule, chochote kinachotokea wewe tayari
Yesu. Uko connected na madhabahu ya Mungu.
Amina.
Hivi jamani, inawezekana? Kuna watu wanalala usingizini wanaomba.
Haijawahi kutokea. Yaani mimi nalala na
Naota kabisa napigana vita, lakini nimelala.
huu moyo haulali.
Unajua Mungu hasinzii. Moyo haulali, Roho ndani yako halali.
Ndani
Wewe ukishaitengeneza madhabahu ikakaa sawa, mwili unaweza ukachoka, lakini roho ikiwa na madhabahu
Mungu kamili, unaomba umesinzia. Na wakati mwingine sio lazima
uombe kwa kutoa sauti.
Unajua madhabahu ikikaa vizuri, mimi naweza nikawa naomba moyoni, sauti
Sauti haisikiki, matokeo unayaona. Tunakumbuka mwanadada hivi, yule alikuwa mwanadada
na mama Ana yule, si unaona
zile level za kina Hana,
mpaka kuhani wa Bwana anachanganyikiwa. Ana amekaa kwenye kona pale anapiga maombi, moyo ndo unaomba,
moyo ndo unaomba, mdomo lips tu ndo zinacheza kwa mbali, sauti haisikiwi. Mchungaji wake akaona hapana, huyu mwanamke
Elewa.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema maisha ya maombi ni hali ya moyo wako kuunganisha na madhabahu ya maombi.
Kuunganishwa muda wote iko kwenye madhabahu ya Mungu. Na wakati mwingine ni bubujiko la kimaombi, bubujiko la kimaombi
Kuunganisha tunasema ni ndani yako lisilokoma,
bubujiko la kimaombi lisilokoma, lisilokoma.
maombi ndani yako
Kuna mtu ambaye
ambaye muda wote ana bubujiko la kimaombi, muda wote kuna mchakato wa kimaombi ndani yako usiokoma.
Tafuta
Tafuta hiyo hali katikati ya
shughuli nyingi, katikati ya mambo mengi. Ukifika kwenye kiwango hichi, uende
hichi, hautasubiri uende kanisani ndio uombe. Mimi ni uombaji wangu, yaani
ninaweza nikaja kwako
nikaishi mwaka mzima na usisikia hata siku moja naomba. Naweza kusema huyu mchungaji haombi. Wewe tafasiri yako ya maombi ni tofauti na ya kwako. Mimi sasa tunatembea, mimi naomba.
Ndio maana
Napenda sana kutembea kwa mguu kuliko kaa kwenye gari. Napenda sana. Na huwezi jua niko kimkakati.
Na siku nimetembea kwa mguu kutoka hapa
CBC
mpaka Wajenzi.
Yes, mpaka Wajenzi. Mke wangu
Anihurumia. Sasa wewe, nikamwambia wewe hujui. Wewe sio
Sio kwamba sina nauli. Na kuna wakati mwingine kutana nao, anasema mchungaji una shida gani? Mimi sina shida. Nina mission maalum. Hii mtu anaona tayari ameshakosa nauli. Yaani hata mia
tu ya kupanda na zile kelele za konda zile mimi ndo
sitaki. Nataka kautulivu fulani. Napotembea ule muda
Napotembea ule muda tayari kuna maombi na kuna vitu vya kimaombi na
naviona, nashughulika navyo.
na natembea navyo. Sema
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ufike kwenye hali hiyo, lazima
tengeneze moyo wako. Nyumba ya baba yako iitwe nyumba ya sala,
isiwe pango la wanyang'anyi. Kuja kuzungumza vizuri namna gani
kufanya huo moyo uwe nyumba ya sala. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima ufike hatua ambayo inakuwa ni nyumba ya sala, nyumba ya sala, upate shida na kama wewe.
Naomba na mambo yanatokea na maisha yanaendelea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo maisha ya maombi pia
andika utaipata vizuri, na kosa lugha nzuri ya
kuelezea, lakini kuna kitu nataka ukipate.
Maisha ni wa moyo wako
Maisha ya maombi pia ni uwezo wako kuwasiliana na Mungu, wa moyo wako
uwezo wa kuwasiliana na Mungu muda wote, mahali popote, bila kuathiriwa na mazingira. Hicho ndo nakitafuta, uwezo wa moyo wako kuwasiliana na Mungu muda wowote, mahali bila kuathiriwa na mazingira,
mahali popote, mazingira au shughuli,
mazingira
au shughuli. Ule uwezo wako unawasiliana na Mungu muda wowote, masaa yoyote, mahali popote, alafu hapo shughuli, hauathiriwi na mazingira.
hauathiriwi na
Tuko busy sana kuliko kawaida. Mwangalia rafiki yangu Milanzi pale, yuko busy masaa 24. Na ukimuuliza kwa mchungaji, yaani hadi muda wa kuomba sasa.
Unajua hivi vitu ni vitu viwili tofauti.
Tofauti Kabisa. Sisi tunawasiliana na
Damu kwa kupitia milango
milango mitano ya fahamu, si ndio hivyo? Masikio, na hasa tunakusikiza kwa masikio na tunaongea nawe kwa mdomo, lakini tunawasiliana na Mungu kupitia madhabahu yake ambayo ni moyo. Ni njia mbili tofauti kabisa, njia mbili tofauti kabisa.
Maana at the same time naweza nikawa naongea,
Naongea na wewe, lakini wakati huo unamsikia Mungu anaongea na wewe.
Sio kama unielewa hicho
Hicho kitu muda huo, kwa sababu ni njia mbili tofauti.
Sasa ni namna gani
Umekuza uwezo wako wa ndani, namna gani
umekuza uwezo wako wa moyo na madhabahu ya moyo wako
wako ifike kiwango ambacho unaweza ukawa unauza nyanya
pale sokoni, lakini muda huo unaombea mikutano ya injili ya Dodoma. Muda huo uko shambani unalima, lakini muda huo moyo wako unaomba. Uko njiani unatembea, lakini muda
Muda huo unaendelea kuangusha ngome la falme zinazomiliki mji wako.
Hivi jamani, mnanielewa mpaka hapo? Ni uwezo wako. Sasa
Sasa tunapoweka kwenye maisha ya maombi,
ni maisha ambayo wewe unaishi, unawasiliana,
unawasiliana na Mungu, unatembea na Mungu,
unaomba masaa yote na shughuli nyingine zinaendelea. Bwana Yesu
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Mnanielewa vizuri jamani? Nielewa vizuri sana. Kwa sababu ya muda huu, ngoja nimalizie eneo hili alafu nitaenda kukuombea.
Pia
Okay.
umuhimu wa maisha
Ngoja nimalizie kipengele kwa siku ya leo. Kesho, unaona akili yangu inawaza semina tena.
Nataka kusema
Sema kesho taendelea. Ngoja siku taliendeleza hili somo vizuri.
nimalizie hiki alafu nitatafuta siku.
Umuhimu wa maisha ya maombi. Jambo la kwanza, umuhimu wa kwanza, maisha ya maombi yanakuwezesha wewe kuishi kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Maisha ya maombi yanakuwezesha wewe kuishi kwenye ulimwengu wa roho
yanakuwezesha na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja.
Tunaita double life. Double. Unajua Mungu alitudesign.
Alitudesign kwa mfumo wa maisha.
Alitudesign kwa mfumo wa maisha. Na alitamani kabisa na ni kweli kabisa kwamba tuweze kuishi kwenye ulimwengu wa roho na tuweze kuishi kwenye ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Na ndio maana
Alitupatia mwili
na akatupatia nini? Roho.
Hivi vitu vyote ni vitu viwili ambavyo viko kwenye ulimwengu mbili tofauti.
Hebu niulize swali. Wangapi walishawahi kuiona roho ya kuku? Nyosha mkono. Ulishawahi kuona roho ya kuku? Si mnachinja kuku kila siku? Labda ni wangapi walishachinja kuku? Nyosha tu mkono kama umewahi kuchinja kuku. Okay, wako wengi hapo. Please nisaidie, ulishawahi kuiona roho ya kuku?
Hamna. Ila
Na moyo tunauona.
Roho iko wapi sasa? Roho ni nini? Kwa nini?
Kwa nini hatuioni? Na swali langu, kuku ana roho?
Kuku
Kuku ana roho au hana?
Watu
Watu wanachanganyikiwa sana. Tuna daktari hapa anakuambia anayo.
Anayo. Na mwanadamu ana
Ana roho, lakini
kama mwanadamu atakufa, wale madaktari watamchana
chana chana hawaioni ile, wataukuta moyo.
wataukuta Moyo
Moyo ukaonekana. Nilikuwa nasoma siku moja kwenye mitandao ya kijamii majaribio ya wanasayansi ya kuona hiyo roho.
kitu gani?
Wameshapambana sana, wamepambana sana kwa sababu kwenye theory zao wanaandika pambana kumtengeneza mwanadamu.
Kwamba unajua sasa hivi wanapambana, lakini wamefeli. Wamefeli kutengeneza roho.
Wamefeli kwa sababu hawana uwezo
Sasa wanapambana waione hiyo roho
ina chemical composition
ipi, ili wachanganye changanye sijui
sio nini na nini, waitengeneze roho, waanze kuuza wanaweka tu, wanaweka tu, watengeneze wanadamu.
roho nyingi. Kwa hiyo Kwa hiyo wamefika
Hatua ambayo wameenda kwa
ambaye anaelekea kufa, na madaktari wamesha confirm huyu anaelekea kufa. Kwa hiyo wamemchukua
wakamchukua wakamweka kwenye wanaliita ni kama ni chumba fulani la kioo ambalo halina nafasi yote inayoruhusu chochote kutoka.
wanaliita yoyote
Wakamfungia mle yule mtu
akaingizwa, alafu likawekwa pale. Lengo lao anapokufa Hiyo Waikamate, waikute mle, alafu waifanyie majaribio.
Roho isitoroke. Sasa findings walizozipata zimenifurahisha sana. Of course yule mtu aliwekwa mle tu akafa. Na alipokufa sasa taratibu na vifaa,
wakaenda wanamulika kila eneo, roho hiyo imekaa sehemu gani kule, wamefuatilia
walichokiona kwenye lile lao la kioo ni wanasema wao sasa wanasema wameona kuna ka fracture, kuna kampasuko kadogo
jumba kapo kwenye lile jumba Kwa hiyo
kadogo. wao wakasema okay, hii roho ni very powerful, nguvu sana kiasi kwamba imetutorokea
ina akampasuko imeondoka, ndo wakaishia
hapo mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, Mungu ameweka hizo component mbili ndani yako.
Roho ni spiritual part of human being, ni sehemu ya ulimwengu wa roho, ni
sehemu ya kiroho ya kwako.
Roho. Na ndio kwa macho, na wala hutaweza kuishika, na wala
Ndio maana huioni wala hutaweza kuijaribu, lakini mwili ni sehemu ya
ulimwengu wa mwili kwa mwanadamu.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo
ni combination
ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nini?
At the same time.
Wewe hapo ulipo,
Wewe hapo ulipo. Mimi
nimefuatilia sana haya, mzee nani huyu nadhani sasa ma black hole, unaelewa ma black hole?
Yani kuna wanasayansi
wanafuatilia kwenye anga za mbali huko, wanafuatilia kujua namna gani utatoka kwenye ulimwengu huu, yani wanatafuta namna ya kupenya kutoka kwenye ulimwengu mwingine.
kwenye ulimwengu
Sasa wamegundua kuna makitu yanaitwa black hole, sio na vitu gani, unasafiri masafa marefu, miaka
mwanga mingi sana ndio ufike huko, ndio upite utoke kwenye ulimwengu huu uingie huko. Lakini kiroho, ulimwengu wa roho wewe unatembea nao. Hivi unaona hilo tukio lilivyo rahisi sana.
Ulimwengu wa roho nao
Hapo hapo ulipo. Mungu amekudesign
ili uweze kuishi kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa
Sasa kinachokusaidia wewe kuishi kwa namna hiyo ni maisha ya maombi.
Bwana asifiwe. Maisha ya maombi
yanakupa nguvu ya kujiunganisha
na ulimwengu wako wa roho.
At the same time spiritual realm, in the Una operate kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja.
you are living in physical realm. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 17. Ukisoma hiyo habari
inachekesha sana.
Hizi ni lugha gongana za watu wawili. Kama wewe unaweza ukaniwekea hiyo Wafalme wa Pili, soma hiyo habari kwa haraka haraka kidogo. Sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 17. Kuna lugha za wanadamu,
lakini mmoja
anaoperate kwenye ulimwengu wa roho na mwingine yuko kwenye mwili, lakini wote unawaona kwa macho, unawaona kwa macho.
ulimwengu wa mwili, wote
Wafalme wa Pili sura ya 6. Unaona?
Asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka kwenda nje,
kumbe pana jeshi la watu na farasi na zingira mji ule.
wameuzingira
Mtumishi wake ole wetu bwana wangu,
akamwambia, tufanyeje? Tuendelee. Akamjibu, usiogope.
Sasa unaona lugha ya yule mtumishi wa kwanza, anaona kuna farasi, kuna magari yamewazunguka, amerudi anaogopa, anamwambia imekuwa hali mbaya.
ametoka tunakufa,
Angalia huyu jamaa, anamwambia, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Hizi lugha unazielewa?
Huyu
Huyu ameona majeshi,
farasi na anaona hatari,
anarudi anamweleza Elisha, hali ni mbaya.
Alafu
Elisha anamwambia, wewe dogo, walio pamoja nasi
ni wengi kuliko hicho unachokiona.
Hawa watu
Mmoja anaishi kwenye ulimwengu
wa roho na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja, mwingine anaishi kwenye ulimwengu wa mwili peke yake. Bwana asifiwe. Na ndio maana lugha zao zinapishana, na walipopishana sana, Elisha alimwombea kitu cha ajabu sana mtumishi wake. Sogea kwenye mstari unaofuata. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi ufungue
macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa
farasi na magari ya moto
yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Kanisa, unanielewa kanisa? Hawa watu wako sehemu moja.
Huyu dogo
Siku hiyo alipata transfer, alipata kuhamishwa.
Na wewe
Wewe natamani jioni Mungu akupe transfer ya namna hiyo, sema amina. Huyo
anaogopa. Elisha
Elisha, Bwana, muhamishe huyu dogo, bado ni mtu wa ulimwengu wa mwili sana, mpandishe
wa roho na aanze kuona vitu vya ulimwengu wa roho, na akishaanza kuviona automatically hofu
hofu na mashaka itaondoka. Sikiliza, ulimwengu wa roho ni spidi kwa ulimwengu wa mwili siku zote, na vitu vya ulimwengu wa mwili unavyoviona
ni photocopy tu, uhalisia wenyewe uko kwenye ulimwengu wa roho.
uhalisia Ndio maana tunasisitiza sana kanisa na muumini moja moja,
Usikae kucheza na mafotokopi. Kuna wakati kuna jambo linakuliza, kumbe jambo lenyewe halipo. Sasa
Sasa fikiria huyu kama wasingekuwa wana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho kuona hali halisi, nini kingetokea?
Elisha angeweza kukimbia akavunjika
Mguu, akaumia, akadhalilika,
mbingu zingeshangaa, kwa sababu mbingu tayari zimeshashusha farasi
farasi na magari ya moto.
Hivi jamani,
Unaelewa kwanza hiyo lugha, farasi na magari ya moto. Hawa wamekuta
farasi wenye damu. Huyu farasi wake ni moto, yani moto ndo umetengenezwa kwa mfano wa farasi, akizunguka
zunguka hivi anaachilia moto, akikimbia anaachilia moto. Hizo ndo silaha alizokuwa nazo, ndo silaha ulizonazo.
na ndo
Sema amina.
Ndo zimekuzunguka. Kwa hiyo maisha ya maombi
Yanakuunganisha moja kwa moja na ulimwengu wako wa roho, na unaishi kule na unatenda kazi. Ongeza vitabu vingine, muda umeshaniacha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 kuanzia mstari wa 54 utaona pale
kuna mtu alikuwa anaishi
kwenye ulimwengu mbili kwa wakati mmoja. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54. Huyu ni Stefano. Mimi huyu dogo naye ameacha huyo. Stefano, ile story hapa, anapigwa mawe, anapigwa mawe
na wale Wayahudi wameamua kumuua. Katikati ya kupigwa mawe, yeye anaangalia, anamuona Yesu. Hivi unaelewa hiyo lugha? Alafu Stefano haanzi kulalamika, jamani mnanionea, jamani mnaniumiza.
Stefano anampiga mawe,
Yeye anaongea lugha ya rohoni, wakati wao wanashughulika na mwili. Na mimi nahisi
haijalishi kwa Biblia, lakini nahisi wakati ule mwili walikuwa wanapiga mawe,
Stefano hakuwa pale. Wao
wao wanahangaika popo.
Dogo anaambia namuona Yesu
ameketi kwenye kiti cha enzi na ufalme wake, anaongea vitu ambavyo
havina uhusiano na wanachofanya hapa. Hivi ungekuwa wewe
ndio mtesi wa Stefano unajisikiaje? Maana lengo la kumpiga ni uone anavyofeel maumivu, alafu yeye hazungumzii anachokifanya hapa, anazungumzia vitu vingine kabisa ambavyo uangalie ili uone.
hazungumzii hata
Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa hapa huu ni ulimwengu mwili tofauti, na ndio design ya Mungu alitaka. Na ukifika level hii, unapoishi maisha ya maombi na ukarudi kwenye ulimwengu wa
Wakati uko kwenye ulimwengu wa mwili, utaongea, utatenda vitu tofauti na wengine wanavyoongea. Unaweza kufika sehemu watu wamekata tamaa, wanasema
tumeisha, unanena pale kesho majira kama haya tutakuwa ng'ambo ya pili.
Tukimtukuza Mungu. Wanakushangaa.
Shangaa, lugha inabadilika, mtazamo unabadilika, inabadilika, mipango inabadilika.
Mikakati
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona lugha ya huyu jamaa anayepigwa mawe kweli?
Hivi huyu ni mtu
Angalia hiyo lugha, naomba
Angalia ubaoni pale. Hiyo ni lugha ya mtu ambaye watu wanapiga mawe. Ai, wao wanarusha mawe, wanaona
Naona mbingu zimefanyaje?
Na mwana
Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume. Ni vitu ambavyo husiano na tukio linaloendelea.
havina uhusiano. Wanatembea wasikia anasema jamani,
Wanavunjika mkono huu,
mkono mnauharibu jamani.
Lakini yeye anaongea
Kitu ulimwengu mwingine tofauti.
That hakuwa hapo. Wao wanashughulika na vitu ambavyo hawavioni. The same to Apostle Paul. Paulo anapigwa mpaka anashushwa na kitu
Kwenye ukuta.
Mwanaume na naimagine Paul mrefu zaidi yangu amekunjwa
Kwenye kikapu mpaka akatoshea
kwenye kikapu, akashushwa, anadondoka upande wa pili wa ukuta,
Mtakatifu anamwambia endelea kukomaa, piga injili.
Nina watu wengi mji huu. Utakuwa wewe umebaki hapo.
Umepigwa,
Umepigwa, Roho Mtakatifu hajaongea chochote.
unanusurika kwa kupitia ukutani.
Watu wanakuja kukwambia
Ah, Bwana we. Tunawaambia tusichomekeane mzee, tusichomekeane.
tafadhali. Yaani ni rahisi kukuita, lakini hawa watu ambayo maisha yao, utendaji wao uko kwenye ulimwengu
walifika hatua ambayo utendaji mwingine kabisa. Jamani, mnanielewa?
Mnanielewa vizuri?
Haya, twende faida.
Faida au umuhimu wa pili wa maisha ya maombi.
Umuhimu wa pili.
Umuhimu wa pili, maisha ya maombi yanakusaidia wewe kujiunganisha na asili
yako na
chanzo cha nguvu zako na mamlaka yako. Maisha ya maombi yanakusaidia wewe kujiunganisha na asili yako, chanzo cha nguvu yako na chanzo cha mamlaka. Mtu yeyote ambaye amefika eneo
ya kuishi maisha ya maombi, huyu mtu anakuwa moja kwa moja
ameunganishwa na chanzo na asili ya nguvu zake, mamlaka yake na kila kitu.
Na ni muhimu sana tukatoka
Toka sasa kwenye maombi ya msimu, kwenye maombi ya tukio, tukaamua
24 hours
tuko huko constantly 24 hours tuko huko, tuko huko. Na niwaeleze ukweli, yaani wewe unaporudi kwenye maisha ya maombi automatically utajikuta kuna mahali ambapo unatembea tu unasikia nguvu zinaongezeka. So mimi sitofautishi maisha yangu na kuomba, sitofautishi, na nina uhuru wa kuomba popote.
Naweza nikafika kwenye ofisi yako nikiona hali sio
Sio nzuri, naongea na wewe, naomba. Kuna mrundiko unaendelea ndani, naongea na maamuzi, tuko kwenye kikao, naona unaenda endelea na mijadala, mimi naomba.
nasimamia tunaendelea
Sitaki kwenda
nianze sasa kujitakasa.
24 hours connected, sema amina. Andika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 6. Efeso 2 mstari wa 6.
Kule
Kule chanzo cha mamlaka yako.
Kule ndiko kuna asili yako. Kwa unapo
Unapo switch kwenye maisha ya maombi, obvious umerudi asili yako. Na mtu wa namna hiyo hashikiki, hashikiki kabisa.
Sababu muda wote, masaa
Saa yote utamkuta amekaa tu. Kitabu cha Efeso 2 mstari wa 6 nazungumzia Yesu alipotufufua na akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Wa katika Kristo Yesu. Maanake nguvu zetu, mamlaka yetu iko kwenye ulimwengu wa roho. Na unapotamani kuwa na nguvu
na mamlaka, lazima
uhakikishe wewe sio mtu unaishi kwenye ulimwengu wa mwili. Uko kwenye ulimwengu wa mwili kwa ajili ya special mission, kwa ajili ya jambo fulani maalum kuleta kwenye ulimwengu wa mwili.
ndio linakuleta
Tofauti na hapo, masaa mengine yote
connected kwenye ulimwengu wa roho.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya maombi, faida ya maisha ya maombi yanakusaidia wewe kuweza kupokea taarifa
za dharura na
na kushughulika nazo. Taarifa za dharura
kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kushughulika nazo. Maisha ya maombi yanatusaidia kuweza kupokea taarifa za dharura na kushughulika nazo kwenye ulimwengu wa mwili.
kusaidia
Kuna vitu ambavyo ni vya kidharura, vinateremshwa kwa dharura kwa wakati maalum, na vinataka vikukuta wewe tayari moyo wako na nafsi yako
iko kwenye mkao ajenda za kiroho.
wa kuelewa Tuchukulie mfano, uko safarini,
Alafu mbele kuna ajali.
Mungu kwenye lile basi
Basi ili kunusuru watu, anaangalia ni nani ambaye yuko connected kiroho, atashusha ala aidha ya kwanza kuomba au ya chochote kile. Ziko taarifa za dharura ambazo hazihitaji
upoteze hata dakika moja, zinahitaji wakati muda huo huo. Taarifa za namna hiyo
zinataka mtu ambaye ni
kiroho chake na
moyo wake uko kwenye madhabahu ya Mungu muda wote, unasubiri jambo la kudaka na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa mzee Moses Clark. Alikuwa anatoka Mbeya, anasema wakati wanatoka kule, kabla hawajafika kwenye kona zile wanaita Kitonga whatever, Akasikia ndani ya moyo wake Roho anamwambia, toka kwenye siti uliokaa, toka kwenye kiti ulichokaa, hamia kwenye ile korido ya katikati ya.
Toka basi. Aliposema
Aliposikia hivyo, na kwa sababu yuko spiritual alert, akaamka. Alipoamka akatoka,
kwenye upande aliokaa na
alikuwa amekaa dirishani, akang'ang'ana, akatoka, akaenda kusimama kwenye ile korido ya katikati ya basi. Aliposimama tu pale, kondakta akaja, na mabasi ya enzi hizo mnaelewa, sasa hivi ni wana customer care.
aliposimama pale, kondakta na mabasi
Enzi hizo ukipanda umepanda, haijulikani utakaa, ukiinua mguu mwingine ameweka vurugu za biashara.
hizo kupanda za usafiri
Ametoka tu amesimama pale, konda akaanza kumsema, wazee nyinyi wa shamba, nimekupa siti bado unasimama unanijazia watu.
pesa. Anasema wakati anapambana naye hajui mzee
Mzee ana maelekezo gani? Mzee anaomba na kuomba.
yeye anagombana naye. Wakati
Wakati anagombana naye anasema haikupita dakika 5
dakika 5 ile basi yote
yote ikaanguka. Halafu ilivyoanguka ilipata ajali sasa, ikaangukia upande ule ule wa dirishani uliokuwa amekaa.
na ilikuwa vile, anasema ndio
Na anasema siku hiyo ndio siku ambayo alikuwa anasalisha watu sala ya toba, wanakata roho.
muda anasalisha mtu anamaliza tukusasa toba anakata
Muda huo anakata, walikufa wengi sana, akiwemo konda aliyekuwa anagombana naye alikufa.
naye. Sikiliza, mimi nikatafakari, huyu mtu kama asingekuwa na uwezo wa kudaka signal za ulimwengu nini, maana
Za ulimwengu kwa roho, nini kingetokea? Maanake tayari mbingu zilishaona watu wote waliokaa upande huu
watu watakufa, lakini yuko mtu wangu huku ambaye lazima ni
nishushe mawimbi ya kiroho ayadake ashughulike naye
na kama basi hawezi kukemea ajali itoke, basi yeye ahame eneo.
eneo hilo ili anusurike.
Mgeukie mwenzako,
Hapo mwangalie, usimsemeshe. Angekuwa yeye ingetokea.
anavyotaka kila
Takasa kwanza, kila maombi lazima ajitakase kwanza.
yaani kila lazima uanzie
Wazie mbali ndio uje sio maisha.
sio
Yesu asifiwe. Kwa tunapokea taarifa kadhaa
dharura kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kuna wakati
tunashughulika nazo. Kuna wakati unatembea unashangaa, baba, kuna picha inatokea mbele yako alafu inapotea.
hiyo ni taarifa umepokea
Na muda huo unajua tayari.
na jambo fulani.
Kuna siku natembea hivi tu naona jeneza linatokea baba, jeneza alafu inatoka
Hapo tayari nimejulishwa kuna mauti iko hapo, alafu usisubiri
kutafuta kanisa liko wapi niombe.
kuanza kuomba on spot.
Asifiwe. Bali mnaelewa vizuri?
Amen.
Okay.
Sawa, muda
Sawa. Muda wangu nikawa umeisha. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 12. Kasome hayo maandiko uone design ya watu hao.
uone
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 12. Kasome pale. Alafu tena andika Wafalme wa Pili sura ya 6 hiyo 26 hadi wa 32.
mstari wa 20 tunaona
Tunaona hapa Elisha anapata taarifa za kuuawa kwake akiwa anacheza
bao na wazee wenzake. Unajua hii Wafalme
Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 26. Elisha amekaa tu hivi, alafu ana wazee wenzake wako tu wametulia kawaida, sio kwamba wanaomba, wametulia kawaida kabisa.
kawaida
Alafu kule mfalme, njaa imepiga nchi, mfalme akachukia, amechukia, akatuma watu,
chai waende kumkata kichwa Elisha.
ametuma toka kukata kichwa Elisha.
Kwa hiyo wale watu wanakuja kwa
Kwa ajili ya kumkata kichwa Elisha. Elisha amekaa na kampani yake anaongea, alafu anavyowaeleza ile kampani yake. Yaani unajua unadhani kama ni mazungumzo.
anaambia sikilizeni,
Sikilizeni, kuna hao wauaji wanakuja, wametuma kuondoa kichwa changu, naombeni tumtoke nje hapo mwazuie. Simple like that. Sio shikwa shikwa shikwa.
walikuwa kwenye mudi ya mazungumzo
Lakini huyu jamaa anapokea nini? Kwamba kuna watu wanakuja kukudhuru. Sasa ungekuwa wewe, tungeshangaa kichwa tayari kiko kule. Yaani I'm not unaona? Mizani ametupa hiyo andiko. Ungeshangaa kile kichwa kiko kule. I'm not some. Lakini ninachotaka kusema ni nini?
Kuna dharura, kuna mambo
Kuna taarifa na mambo ambayo mbingu inataka ushughulike.
naye
Jamani, unanielewa? Yanakuja kwa hati ya
hata bungeni kuna miswada inayoenda na hati ya nini ya dharura, inatakiwa ishughulikiwe muda huo. Unaona? Unaona? Sasa Sio hiyo, nataka kile kuanzia mstari hiyo hiyo, weka ule mstari wa
Ni wangapi tena? Wa 26 hadi 32. Weka kuanzia kule. Wow.
Kuna mambo ambayo nataka Mungu anataka ushughulike nayo kwa dharura.
Kwa dharura, endelea, tuendelee, kuna sehemu nataka tuangalie. Akasema asikusaidia. Tuendelee.
Endelea tu hapo.
Okay.
Unaona, rudi hapo nyuma kidogo hapo.
Unaona,
Ndipo
akasema Mungu anifanyie hivyo. Huyo ni mfalme, sawa? Na kisije kikibakia kichwa Elisha wa Shafati juu yake.
Mfalme ameapa akatuma watu. Tuendelee. Lakini Elisha
Alikuwa akikaa wapi jamani? Nyumbani mwake wakiwa pamoja naye.
na wazee wakiwa
Haimaanishi kwamba alikuwa kwenye haya. Amekaa
na wazee. Alafu mfalme ametuma watu wakamuue. Sasa
Sasa hata kabla ya kufika kwa yule unaona lugha ndio itumia.
tumwa, Elisha je, mwaona
Akawaambia wazee, je, naona jinsi huyu mwana wa muuaji tuma aniondolee kichwa changu?
alivyotuma Unaona hiyo kodi hiyo jamani. Mnaona anavyoongea lugha rahisi. Angalia
Angalieni yule aliyetuma akifika, fungeni mlango Zuie.
akamzuia. Mzee Rukindo vipi hapa?
Sasa wewe anaishi kwenye ulimwengu mbili kwa wakati huu mmoja. Sio sasa kuna namna ukifika hapa, sio lazima uwe kwa jina la Yesu, kwa jina kuna vitu
Dharura vinashuka, lakini vinategemea nyumba ya baba yako ni nyumba ya sala.
Sala. Hiyo ndio determinant factor. Na nitakapopata nafasi
Ya pili kulifundisha somo hili, takuja kukuonyesha vigezo
vigezo vitakavyosaidia kuishi maisha ya maombi. Ndio utanielewa vizuri. Nyumba Sawa jamani, hayo ndio maisha.
yako ni nyumba ya sawa ambayo Mungu alitaka kanisa liishi.
Hayo ndio maisha ambayo Mungu alitaka sisi tuwe. Hataki tuvamiwe na adui. Kuna watu ili Mungu
aseme na wewe mpaka ukauke maombi ya 40 kavu. No. Tengeneza mazingira
mazingira ambayo yanamfanya
Mungu azungumze na wewe masaa.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Sijui
Sijui niseme nini, lakini kuna namna natamani tuishi maisha ya maombi. Naomba usimame, naomba usimame. Naomba usimame.
Usimame, kaya
Hebu tamani afanye jambo fulani ndani ya moyo wako, hasa eneo la uombaji wako.
Mungu afanye
Na kama nilivyofundisha na kusema, maisha, maombi sio tukio la kutangaziwa. Maombi ni maisha.
Huwezi
Ukajitenganisha na maisha ya maombi, huwezi. Kama kweli unataka
kuwa mtu
kufanikiwa kiroho na kimwili. Haya ndio maisha yetu, haya ndio maisha yetu.
Hatuna budi, tuna
Gharama ya kulipa kufikia hapa, hatuna budi, tuna gharama ya kulipa kufikia hapa. Na Mungu anapotusemesha habari za maombi, maombi haya maana yake analiandaa
jeshi kubwa na anaandaa majemedari wake ambao watafika sehemu ambayo watasimama kwa ajili ya kusudi lake mahali popote
bila kuathiriwa na mazingira wala shughuli. Naweza nikalima siku zote wakati ninaomba, naweza
nikasoma wakati ninaomba,
nikasoma, naweza nikawa ofisini kwangu wakati ninaomba, naweza nikatembea wakati ninaomba, na drive gari naomba. Naomba kuna siku ilikuwa ni mwaka fulani tulikuwa kuhubiri Singida, kuna sehemu inaitwa Ilongero, tumeenda tukahubiri, ni majira ya mwisho wa mwaka.
Injili ilikuwa ni
Kuna Waislamu maeneo ya kule
ukawa mkubwa, lakini injili ikawa na mafanikio sana.
Tulimaliza kuhubiri injili, tulimaliza siku ya Krismasi.
25
Tumemaliza kuhubiri ile injili, nikafunga vyombo, nikapakia na vijana wangu, tukaondoka usiku huo. Wakati narudi Kilimanjaro naendesha gari,
ilikuwa ni safari
safari ambayo ilikuwa inafuatishwa na mashambulizi makubwa. Kila gari nasikia alert, alert.
kuendesha gari
Naona kabisa hatufiki. Kilichotokea pale, Roho wa Bwana alishuka, gari zima tulianza kunena kwa lugha. Mimi mwenyewe gari na nena kwa lugha kuliko kawaida,
yani nanena na hiyo ilikuwa
kwa sauti. Ninawabeba wanena kwa lugha kuliko kawaida. Kutoka
Singida mpaka tumeingia karibia na Arusha.
Yale maombi yakakata. Maombi yakakata. Sasa nilikuwa na kijana wangu mmoja, wawili watatu ambao walikuwa wageni. Wao walipata Maana waliona mimi nimesema
sana. kwenye dimbwi la maombi naomba
nanena kwa lugha, wakati huo naendesha gari spidi 120 na ni usiku na gari inaenda. Kwa hiyo wao wakahisi kwamba ninapoomba
akili zangu zitahamia kwenye maombi, nitaacha kudrive.
Sikiliza, kuomba ni mpaka ni tofauti na akili yako ulionayo. Sema amina.
I pray while I'm driving my car.
Na tutafika hata kama tuna safari ya kilomita bila shida.
5
Sijui nieleze kitu gani. Kwa hiyo yeye badala ya
kupambana na anga tulizonazo,
yeye akaanza kuniombea.
Anajua hapa leo
Babati hatufiki. Kama mtumishi amezama hivi, hamna.
Bwana asifiwe.
Hebu inua mikono yako, funga macho. Maisha yako ya maombi yakoje? Unaposikia habari za maombi unaona nini? Mimi natamani leo tuweke commitment ya uwezesho wa Roho Mtakatifu.
Pale unapopungua
eneo la maombi, Roho wa Bwana
Roho afanye upya, maana tuna malengo makubwa, tunahitaji nguvu kubwa, tunahitaji kuvushwa zaidi na Roho.
Roho wa Bwana.
Hebu tamka maneno haya, alafu zama.
Zama, mwambie Yesu akuwezeshe, akupe maisha ya maombi. Alafu mwambie Yesu, kama nyumba yako imekosa kuwa nyumba ya sala, imekuwa pango la wanyang'anyi, leo wakfu huo moyo wako
Leo iweke wakfu ukawe nyumba ya sala kwa mataifa yote. Sema, ee Yesu, ninakuja
ninakuja kwako leo, ninaomba unisamehe,
naomba unisaidie kwa damu yako Yesu na kwa
kwa jina lako Yesu, ninatamani ee Bwana kuishi maisha ya maombi,
ninatamani kutembea kwenye wingu la maombi. Kila unyang'anyi
ndani ya nyumba yako ambayo ni moyo wako, ninauondoa sasa jina la Yesu
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Chochote kinachoua muda wangu wa kuomba, maisha yangu ya maombi, kiachie
Kiachie sasa kwa jina la Yesu, kiachie sasa kwa damu ya Yesu.
kiachie
Bwana Yesu, ninaomba nguvu ya damu yako na Roho
Mtakatifu aniinue tena, aniinue tena, aniinue tena eneo la maombi, aniinue tena
tena, iwe tena eneo la maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kujiombea,
Hebu anza kujiombea, hebu anza kujiombea. Inua
inua kiwango chako cha maombi, inua madhabahu yako ya ndani, inua uwezo wako wa kuomba.
inua
Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, kwa damu yako
ya thamani na kwa
kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, ninakuita ee Bwana, yule roho wa neema na
kuomba, akaliatabie kanisa lako, akaadamie wana NLCC kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu, Kila usiku kwenye eneo la maombi,
Kila uchovu eneo la maombi, pambana. Kataa kawaida kwenye huduma ya kuomba, kataa kawaida kwenye eneo la maombi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.